Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema Injili ya Neema, na niseme tu kitu kimoja kwamba kama hujaelewa neema ya Mungu ni nini, neema ya Mungu ina nafasi gani katika maisha yako, basi ni dhahiri Ukristo wako utakuwa ni mgumu sana, utakuwa ni Ukristo uliojaa taabu, uliojaa shida na mateso. Lakini kama utaelewa neema ni nini na imekufanyia nini na unaishije chini ya neema, maisha yako yatakuwa ni maisha ya mbinguni hapa duniani. Kumbuka tu mafundisho haya ya Kristo pia yanapatikana katika YouTube kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma namba tu, ujumbe mfupi tukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo basi rafiki, nitoe shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine ili na wao waweze kujifunza kama vile ambavyo unajifunza. Asante pia kwa kuwashirikisha kile ambacho mwenyewe umejifunza. Na pia natoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Tunasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana. Na mwisho ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwamba kila mwezi unachangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio. Na nitakueleza tu kwamba uhitaji wa mafundisho haya umepanuka sana. Tuna mikoa mingi sana, maeneo mengi sana ambayo wangependa tuweze kuwafikia pia kwa njia ya redio, lakini kwa sababu ya ushiriki wa watu wachache katika kupatana na kazi ya kupeleka injili, kwa hiyo tunashindwa kufikia na mikoa mingine. Lakini kama kila mtu angeweza kuwa mwaminifu hata kwa shilingi 5,000 tu kila mwezi, tungeweza kufikia sehemu nyingi na sehemu kubwa ya taifa letu la Tanzania. Sasa sijaelewa kwa nini wengine wanapenda kutoa kama ambavyo unapenda kutoa na kuchangia kazi ya Mungu iende mbele, na wengine hawapendi. Sijawahi kuelewa kwa nini kwamba wewe umepokea zawadi ya wokovu bure, Mungu amekupenda akakupa, umepokea, unafurahia wokovu, alafu kusaidia mwingine aweze kupata wokovu unaona ngumu. Unaona ni bora utumie kila kitu ulichopewa na Mungu kwa ajili ya kwako wewe na familia yako, lakini si kwa ajili ya wengine. Sijawahi kuelewa maisha hivyo. Actually maisha namna hiyo ni maisha ambayo kwa Kiingereza tunasema ni miserable, a very miserable life. Lakini kwa wewe ambaye umefanya maamuzi, basi nakupa hongera sana. Basi tuendelee na somo letu moja kwa moja. Twende kwenye Yohana 1:17. Yohana 1:17 anasema, kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Sasa nikakwambia Biblia ya Neno, napenda jinsi ambavyo ametafsiri huo mstari. Ngoja tuusome tena kidogo. Anasema kwa kuwa sheria ilitolewa kwa mkono wa Mose, lakini neema na kweli imekuja kupitia Yesu Kristo. Neema na kweli imekuja kupitia Yesu Kristo. Sasa nikakuonyesha wazi kwamba tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, na akasema wokovu huu ni matokeo, sio matokeo ya matendo yetu. Nikakwambia wokovu ni matokeo ya matendo ya Kristo, kile ambacho Kristo alikifanya. Kwa hiyo tukaona pia kwamba sheria inanisababisha mimi niishi kwa kuangalia matendo yangu, kwa kuangalia kile ambacho nakitenda. Lakini neema ya Mungu inanisababisha mimi niishi kwa kuangalia kile ambacho Kristo alikitenda. Sheria inanisababisha mimi niishi kwa kutegemea matendo yangu. Neema ya Mungu inanisababisha mimi niishi kwa kutegemea kile ambacho alikifanya Yesu Kristo. Ni muhimu sana ukatambua hili na ukayafahamu haya. Kama uyafahamu haya utapata shida kweli kweli. Na usisahau kwamba torati au sheria amri 10 ni kwa ajili ya mtu aliyoko ndani ya Adamu. Wakati huo huo neema ni kwa ajili ya mtu aliyoko ndani ya Kristo. Sasa usisahau hilo. Na kila mtu aliyezaliwa mara ya pili, kila mtu aliyeokoka yuko ndani ya Kristo. Yeye amezaliwa mara ya pili, kwa hiyo unatakiwa ukae chini ya neema. Sasa tukasema basi, nikakwambia kwamba kwa bahati mbaya Zaidi ya asilimia 99 ya watu waliookoka bado wanaishi chini ya sheria badala ya kuishi chini ya neema. Pamoja na kwamba wameokolewa kwa neema na pamoja na kwamba Biblia inawataka waishi ama neno la Mungu linawataka waishi chini ya neema, lakini bado wanaishi chini ya sheria, torati au amri kumi. Kwa nini? Kwa sababu ndivyo ambavyo wamekuwa wakifundishwa. Na kwa maana hiyo tukasema okay, sasa nitajuaje basi kwamba mimi niko chini ya sheria ama niko chini ya neema? Nikasema ili tuweze kujua hayo lazima tuanze kwa kuangalia kazi kwanza ya torati ya sheria ni nini. Kwa hiyo tulikuwa tumeanza kuangalia kwa Warumi 3:22. Warumi 3, sorry 20, sio 22. Warumi 3:20. Leo hii nitaanza mstari wa 19 hadi wa 20. Warumi 3:19 hadi 20. Anasema hivi: basi twajua ya kuwa mambo yote inenayo torati huyanena kwa hao walio chini ya torati, ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu. Kwa hiyo anasema torati inasababisha mambo mawili. Torati inasababisha kila kinywa kufumbwa, na torati inasababisha dunia yote iwe chini ya hukumu ya Mungu. Nirudie tena. Anasema sheria inasababisha vinywa vyote vifumbwe. Kwa lugha nyingine inasababisha kwamba kusiwe na mtu yote wa kujivuna na kujidai mbele za Mungu. Ndio maana unaona watu wanakuja na maombi wanasema mimi ni mdudu, mimi ni konokono, mimi ni mchafu, mimi sistahili mbele zako Mungu, sistahili hata kusogea mbele zako Bwana. Ni kwa sababu ya sheria. Kwa hiyo anasema sheria inasababisha kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu. Alafu anakueleza ni kwa nini. Anakupa sababu mstari wa 20, kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake, yani mbele za Mungu, kwa matendo ya sheria. Sasa tutalizungumza ili huko mbele. Alafu anasema kwa maana, kwa sababu kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Kwa hiyo anasema sheria au torati au amri kumi ndio inasaidia kutambua dhambi. Na ndio maana tukaangalia kwenye Warumi 7:7 anasema, labda nikaisome. Warumi 7:7 akasema hivi, akasema tusemeje basi torati ni dhambi? Hasha, walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama torati singalisema usitamani. Tuko sawa sawa? Ehe. Sasa turudi tena kwenye kazi ya kwanza ya sheria ilikuwa ni kusaidia wewe kutambua dhambi. Pasipo sheria wewe huwezi kutambua dhambi. Ukienda Warumi mlango wa 4 na mstari ule wa 15, Warumi 4:15 anasema hivi: kwa sababu sheria ndiyo ifanyayo hasira, maana pasipo kuwapo sheria hapana kosa. Kwa hiyo pia sio tu kwamba torati, sheria inasababisha mimi niweze kutambua dhambi, lakini sheria au torati au amri kumi pia ndiyo inayosababisha watu wakosee na ndiyo inayosababisha hasira ya Mungu iwake. Kwa sababu sheria ikiwepo, ile sheria inapovunjwa ndo makosa yanatokea. Kama sheria hakuna, maana yake ni kwamba hakuna makosa. Kwa hiyo sheria inasababisha makosa yawepo. Kwa hiyo sheria ndio inayosababisha watu wakosee, na sheria ndio inayosababisha hasira ya Mungu iwake. Kwa hiyo ina maana kwamba ninapokuwa nimevunja sheria, basi anasema inasababisha hasira ya Mungu kuwaka. Angalia mstari wa 15 tena. Anasema kwa sababu sheria ndio ifanyayo hasira, maana pasipo kuwapo sheria hapana kosa. Pasipo kuwapo sheria hapana kosa. Angalia neno anavyosema. Tafsiri ya neno anasema kwa sababu sheria huleta ghadhabu. Mahali ambapo hakuna sheria hakuna makosa. Mahali ambapo hakuna sheria hakuna makosa. Tafsiri ya kusema kwa urahisi anasema hivi, ninasema hivi kwa sababu sheria ndiyo huleta hasira ya Mungu kwa wale wasiotii. Lakini ikiwa sheria haipo, basi hakuna hatia ya kutokutii. Unaona kitu? Kwa hiyo anasema sheria ndio inayosababisha makosa. Kwa hiyo sheria inasababisha mimi niweze kutambua dhambi, lakini sheria pia ndio inayosababisha makosa. Tuko sawa sawa? Na kwa sababu hiyo basi, ina maana kama mimi nikiamua kufanya maamuzi ya kukaa chini ya sheria, maana yake ni kwamba nimefungua mlango wa mimi kukosea. Na ninapokosea, anasema hasira ya Mungu inawaka juu yangu. Kwa hiyo ni kazi ya sheria. Sasa nikuonyeshe kazi nyingine ya sheria. Twende mlango wa 5 na mstari ule wa 13. Ziko nyingi, lakini nataka kuonyesha mambo matatu tu ili tuweze kuyatumia hayo kujipima kama sisi tuko chini ya neema ama tuko chini ya sheria ya Musa, kama sisi ni wanafunzi wa Musa ama sisi ni wanafunzi wa Kristo.
Warumi 5, nianze mstari wa 12 hadi wa 13. Anasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. 13, maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Aha. Kwa hiyo tena taratibu anasema dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Kwa hiyo maana yake ni tunaona mambo matatu. Moja, sheria ama amri 10 ndio inayosababisha mimi kutambua dhambi. Na sheria ama amri 10 ndio inayosababisha mimi kukosea, ndio inayosababisha makosa. Na sio hivyo tu, pia sheria ama amri 10 ndio inayosababisha dhambi ihesabiwe dhidi yangu, na kwa maana hiyo nne, sheria inasababisha hasira ya Mungu iwake juu yangu. Mambo manne hayo. Kwa moja, sheria inanisaidia mimi kutambua dhambi, amri 10. Mbili, sheria inasababisha mimi kukosea. Tatu, sheria inasababisha dhambi ihesabiwe dhidi yangu. Na nne, sheria inasababisha hasira ya Mungu iwake juu yangu baada ya mimi kuvunja nini? Ile sheria. Hiyo ndio kazi ya sheria, kazi ya Torati. Kwa hiyo kumbuka, mwanafunzi wa Musa anafundishwa namna ya kushika na kutunza Torati, sheria, amri 10. Lakini Biblia inasema kwamba hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa sheria. Sasa kama ndio hivyo, tuisogeze hiki, tuende kwenye application, kwenye matumizi. Okay. Wewe unanisikiliza, swali langu ni hili, na nataka uwe mwaminifu. Nitauliza swali moja katika engo mbili ama katika sura mbili. Swali hilo hilo lakini katika sehemu mbili tofauti. Moja, swali langu ni hili: kabla ya kulala usiku, je, huwa unatubu, unaomba msamaha wa dhambi zako? Hilo ni swali nataka ulijibu wewe unanisikiliza. Kabla usiku hujaingia kitandani, huwa unakumbuka kuomba msamaha wa dhambi zako? Huwa unakumbuka kutubu? Swali hilo hilo nilete kwa engo lingine. Je, kanisani kwenu mnapokutana either Jumapili ama mnapokutana kwenye kufanya ibada, huwa mnaanza kwa kuungama dhambi? Huwa mnaanza kwa kuomba msamaha wa dhambi? Nirudie, nataka niende taratibu tuweze kuelewana. Je, wewe kama Mkristo, inapofika usiku wakati wa kwenda kulala, je, huwa unaungama, huwa unatubu, huwa unaomba msamaha wa dhambi zako, ama unalala tu? Na swali hilo hilo kwenye kadamnasi. Je, mnapokutana kanisani kwenu kwenye ibada siku ya Jumapili ama siku nyingine yoyote ambayo mnakutana kufanya ibada, huwa kabla ya kuanza ibada mnaanza kwa kuungama, kwa kutubu, kwa kuomba msamaha wa dhambi? Kama jibu lako ni ndio, swali la pili linafuata. Okay, umejuaje basi kuwa wewe umefanya dhambi? Umejuaje kwamba wewe umemkosea Mungu? Na umejuaje kwamba Mungu ana hasira na wewe mpaka ikakusukuma umuombe msamaha wa dhambi? Umetumia nini? Mlipokusanyika kanisani kwenu, mmejuaje kwamba ninyi mmemkosea Mungu? Mmejuaje kwamba ninyi mmetenda dhambi? Mmejuaje kwamba ninyi mmevunja sheria ya Mungu? Mmejuaje kwamba Mungu ana hasira na ninyi, na kwa maana hiyo hawezi kuwakubali na kupokea hiyo ibada yenu? Mmejuaje? Jibu nalifahamu. Mmetumia sheria. Pasipo sheria, kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Pasipo sheria hakuna makosa. Pasipo sheria hakuna kuhesabiwa dhambi. Pasipo sheria hasira ya Mungu haiwezi kuwaka juu yako. Kwa hiyo mmetumia nini? Mmetumia sheria. Umetumia sheria kabla ya kulala, na mnatumia sheria kanisani kwenu kuomba msamaha wa dhambi. Kwa hiyo mnatumia sheria. Kwa hiyo kama mnatumia sheria, swali la mwisho, ninyi mko chini ya nini? Ninyi ni wanafunzi wa Musa alileta Torati, sheria, ama ninyi ni wanafunzi wa Kristo alileta neema? Unafahamu wazi kabisa wewe ni mwanafunzi wa Musa.
Maana ungekuwa ni mwanafunzi wa Kristo, ungekuwa ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, maana yake ungekuwa uko chini ya neema. Na kwa kuwa uko chini ya neema, ungetambua kwamba wewe unakubalika mbele za Mungu kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo alikifanya, sio kwa sababu ya kile ambacho unakifanya. Na kwa maana hiyo maombi yako yangejaa shukrani, maombi yako yangejaa furaha, maombi yako yangejaa shauku ya kufanya ushirika na Mungu. Lakini kwa kuwa hauko chini ya neema, uko chini ya sheria, ndio maana bado unaamini kwamba kukubalika kwako mbele za Mungu kunategemeana na matendo yako, kunategemeana na mwenendo wako. Ungekuwa uko unajitambua kwamba uko chini ya neema, ungetambua kwamba kukubalika kwako mbele za Mungu kumetokana na kile ambacho Yesu Kristo alikifanya. Si kama tumekwenda vizuri mpaka hapo? Kwa hiyo wewe rafiki unaweza ukapima. Unaweza ukapima kama wewe ni mwanafunzi wa Kristo ama wewe ni mwanafunzi wa Musa. Unaweza ukapima kama wewe uko chini ya sheria ama uko chini ya neema. Unaweza ukapima kanisani kwenu kama mko chini ya sheria ama mko chini ya neema. Na sasa kumbuka kitu kimoja. Kumbuka kitu kimoja. Kama wewe umezaliwa mara ya pili, kama unasema wewe ni Mkristo, unatakiwa kuwa chini ya neema. Unatakiwa uishi maisha yako kwa neema. Bila hivyo unachezea shilingi chooni. Sijui kama umewahi kusikia shuhuda. Ngoja nitulete shuhuda kidogo. Shuhuda fulani fulani zimeshapita kwenye makanisa na wengine wameandikia na vitabu. Na kuna shuhuda mmoja, kitabu kimoja nilikisoma zamani sana, na kinaitwa Masaa Manne ya Kuzimu, kitu kama cha Masaa Manne ya Kuzimu, mtu alikufa akaenda kuzimu masaa 4. Ama kama umewahi kusoma kitabu cha mama mmoja wa Kikorea anaitwa Mary Namcho, nadhani kitu cha namna hiyo, ambaye anasema kinaitwa Kweli Mbingu Ipo. Ukisoma hivi vitabu na ukasikiliza yale ambayo ama yale yameandikwa humo ndani, na kuhakikishia wokovu wako utakuwa unapiga wobbling, utakuwa una yumba yumba, hauko stable kama mawimbi ya baharini. Okay. Nadhani kwenye kitabu kile cha Masaa Manne ya Kuzimu, kama nakumbuka vizuri, anaelezea yule ndugu mle alitoa shuhuda. Kati ya mambo mengi alielezea aina ya watu aliowakuta kuzimu, ama aliwakuta wako kuzimu, kwamba wamekufa, na hawa watu walikuwa ni watu wa kanisani. Anaelezea, sikumbuki vizuri, lakini nadhani ilikuwa ni mwanakwaya ambaye aligombana na mzee wa kanisa, na walivyogombana na mzee wa kanisa, na kwa maana akawa na chuki dhidi ya mzee wa kanisa, alafu kwa bahati mbaya akafa. Nadhani alikufa kwa ajali ya gari, nimesoma zamani sana sana. Na kwa maana hiyo, kwa kuwa alikuwa na chuki na ana ugomvi na huyu mzee wa kanisa, huyu mwanakwaya akaenda jehanamu. Kwa hiyo alimkuta jehanamu. Akasema pia aina nyingine ya watu ambao aliwakuta jehanamu, mimi kuzimu, alikuta watu ambao walikuwa hawajatoa fungu la 10. Sasa hii story ya fungu la 10 pia Mary Nam Cho anaizungumzia kwenye kitabu cha Kweli Mbingu Ipo. Kati ya watu ambao aliwakuta wako kuzimu ni pamoja na watu ambao hawakutoa fungu la 10. Na kama fungu la 10 linapeleka watu jehanamu ama linapeleka watu kuzimu, na mkigombana na mzee wa kanisa na mwalimu wa kwaya na mchungaji wako na kupeleka kuzimu, unadhani kanisani kwenu wangapi wanabakia? Inawezekana wewe unanisikiliza hapo hata ukumbuka uliwahi kutoa fungu la 10 yani. Sasa je, hayo maono ambayo huyu mama wa kitabu cha Kweli Mbingu Ipo na huyu wa bwana wa masaa 4 kuzimu, je, maono yao yalikuwa ni kweli ama maono yao ni feki? Maana ndio swali ambalo utakao jiulize. Nitakwambia kitu kimoja. Maono yao hayakuwa feki. Okay. Kama hayakuwa feki, okay, inakuwaje basi watu wameenda kuzimu kwa sababu ya kutokutoa fungu la 10 na watu wamekwenda kuzimu kwa sababu ya kugombana wao kwa wao? Na of course unafahamu na mambo mengine yanafuatia hapo. Sasa tuende taratibu. Kitu cha kwanza, usisahau kitu kimoja. Mungu anapozungumza na mtu, anazungumza na mtu sawasawa na ufahamu wake ulivyo. Sio kwamba ndo anapenda hicho kiwango, lakini ili waweze kuelewa lazima waanzie mahali, akiwa ana lengo la kwamba kwa kuwa huyu mtu atakapozungumza na huyu mtu katika lugha ambayo ataelewana, itafungua mlango wa yeye kuendelea kuzungumza na huyu mtu mpaka aje amlete kwenye ile kweli inayotakiwa. Kwa hiyo kama wewe akili lako limejaa torati, Limejaa amri 10 na sheria. Kwa Mungu atakapokutokezea aidha kwenye maono ama kwa namna gani, akianza kuzungumza na wewe, atazungumza kutokea kwenye engo hiyo. Lakini akiwa ana lengo aje akulete katika kweli yake ambayo nini? Ni kile ambacho Kristo amekifanya. Hilo ni la kwanza. Kwa hiyo Mary Nam Cho pamoja na yule bwana mwingine sikumbuki ni nani aliandika kitabu cha Masaa Manne ya Kuzimu. Hawa ufahamu wao ulikuwa kwenye Torati. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, hawa waliokutwa kuzimu kwa sababu hawajatoa fungu la 10 na kwa sababu wamegombana sijui na mzee wa kanisa, kwa nini wamekwenda kuzimu? Ni kwa sababu msingi wa mahusiano wao na Mungu haukuwa kile ambacho Kristo amekifanya, ambao tunaita neema. Msingi wao ulikuwa ni matendo yao wenyewe, sawa sawa na sheria ya Mungu inavyosema. Na kwa maana hiyo ilivyofika sasa, kwa kuwa wanategemea juhudi zao wenyewe, kwa kuwa wanategemea matendo yao wenyewe, wakiyapima na kuyafananisha na sheria, kwa hiyo walivyokufa wakahukumiwa. Biblia inasema hivi, waliokosa katika sheria watahukumiwa katika sheria. Ngoja tukasoma mstari. Sasa nataka tukate mizizi ya fitna hapa, alafu mwenyewe utaamua. Twende kwenye Warumi 2, Warumi mlango wa 2. Alafu inaanza mstari ule wa 11. Mstari wa 11 anasema hivi. Anasema kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu. 12. Kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria watapotea pasipo sheria, na wote waliokosa wenye sheria watahukumiwa kwa sheria. Kwa hiyo kama anasema kwa maana hakuna, anasema kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria watapotea pasipo sheria, na wote waliokosa kwenye sheria watahukumiwa kwa sheria. Kwa hiyo ukiamua kukaa chini ya sheria utahukumiwa kwa sheria, na ukiamua kukaa nje ya sheria utahukumiwa pasipo sheria. Sasa tena taratibu. Kwa lugha nyingine maana yake ni kwamba wale wanaotafuta kupata haki kwa sheria watapatiwa hiyo haki kwa sheria, na wale wanaotafuta kupata haki kwa neema watapatiwa haki kwa neema. Na kwa maana hiyo, kwa kuwa hawa wapendwa waliamua kwamba uhusiano wao na Mungu, msingi wa kukubalika kwao mbele za Mungu ni sheria, kwa hiyo ina maana walivyokufa walihukumiwa sawasawa na sheria. Wangekuwa walifanya maamuzi kwamba msingi wa kukubalika kwao mbele za Mungu ni kile ambacho Yesu Kristo amekifanya, kwa lugha nyingine ni neema, basi maana yake ni kwamba wangehukumiwa sawasawa na neema. Na unapohukumiwa sawasawa na neema, maana yake nini? Maana yake ni kwamba wangetangazwa kuwa wao ni wenye haki, kwa sababu Kristo alitimiza haki yote na alikufa msalabani akalipia dhambi zote. Kwa hiyo hata hiyo dhambi ya kutokutoa fungu la 10 na hiyo dhambi ya kugombana na mzee wa kanisa nayo pia ingekuwa imelipiwa. Kwa hawa watu kama msingi wao na tumaini lao lingekuwa ni kwenye neema, maana yake ni kwamba wasingekwenda kuzimu. Lakini kwa kuwa tumaini na msingi wao ulikuwa ni kwenye sheria, wakahukumiwa kwa sheria. Ndio maana wakaenda jehanamu, pamoja na kwamba walikuwa wameokoka. Kwa nini? Kwa sababu wamekataa kutegemea neema ya Mungu, wamekataa kuwa chini ya neema. Ndio maana nakwambia kwamba swala la neema ni la muhimu, swala la kuwa chini ya neema ni la lazima, sio la hiari. Sasa nikuulize, wewe uko chini ya nini rafiki? Uko chini ya sheria ama uko chini ya neema? Kukubalika kwako mbele za Mungu ni kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya, ambao ndo maisha ya neema, ama ni kwa sababu ya kile ambacho wewe unakifanya, ambao ni maisha ya torati? Wewe uko wapi? Na kama umeamua kuhukumiwa na kusimama mbele za Mungu kwa sheria, na kuhakikishia, Biblia inasema hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa sheria. Wewe unakwenda jehanamu. Wewe unakwenda jehanamu. Na kama huyu anayekuongoza atakutishia, atakwambia hakuna, usisikilize, huyo naye anakwenda jehanamu. Kwa hiyo anakutapeli, anakudanganya ili na wewe umuunge mkono mwende wote jehanamu. Sasa nikuulize, wewe unakubali kwenda jehanamu? Maana Biblia inasema, nitakuonyesha kipindi kinachokuja, hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Kwa lugha nyingine, hakuna mtu ambaye yoyote atakayekubalika mbele za Mungu nje ya neema yake. Wote tunakubalika kwa neema. Nje ya neema hakuna hata mmoja anayekubalika. Neema ya wokovu imefunuliwa kwa watu wote. Neema inasababisha binadamu wote wamekubalika mbele za Mungu. Yeyote anayekataa hii neema ya Mungu hawezi kukubalika mbele za Mungu. Hawezi. Hata kama ujidai wewe unaimba kwaya, wewe ni mzee wa kwaya, wewe ni mtakatifu, wewe unafunga, unafanya nini, hauwezi. Amesema hakuna mwenye mwili. Nitakuonyesha kipindi kinachokuja. Wewe uko kambi gani? Leo hii ukafa usiku huu, unaenda wapi? Kama uko nje ya neema unaenda jehanamu. Kama uko chini ya neema, uzima wa milele unao. Wewe ukifa sasa hivi unaenda wapi? Sasa kama hujawahi kumtegemea Yesu Kristo na kutegemea neema ya Mungu, fanya mambo yafuatayo. Alafu baada ya hapo anza kutembea chini ya neema. Sema, Bwana Yesu, Leo hii ninakupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakukabidhi maisha yangu, utawale maeneo yote. Ninageukia neema yako. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Kwa hayo maombi mafupi, karibu katika familia ya Mungu. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.